Istiqama Swahili TV, busati la elimu na hekima.
Naam, ahlan wa sahlan wa marhaban bikum ayuha almushahidun alkiram, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu sana mtazamaji wetu na mfuatiliaji wetu wa Istiqama Swahili TV. Amani, rehma na baraka za Allah zikufikie popote pale ambapo unafuatilia matangazo yetu haya Istiqama Swahili TV, na karibu sana pia katika kipindi cha Kutoka Madrasa, kipindi ambacho kina lengo la kuweza kukuleta katika madrasa mbalimbali za Tanzania kwa lengo la kuweza kuona na kusikia pia vipaji vya watoto wetu hawa wa madrasa hizi za Kiislamu hapa Tanzania. Na katika hilo basi nakusihi sana usisahau kusubscribe kwa wewe mtazamaji wetu mpya, lakini pia kulike, alikadhalika kushare pia kwa wengine kwa lengo la kuweza kueneza kheri hii kupitia Istiqama Swahili TV. Na fahamu kwamba kipindi chetu hiki kina lengo la kuweza kutembelea madrasa mbalimbali kama tulivyotangulia kusema, na lengo kubwa ni kuweza kuzifahamu madrasa, alikadhalika kufahamu kile ambacho kinafanyika katika madrasa hii, ikiwa ni shughuli zile za kimasomo mbalimbali. Halikadhalika fahamu kwamba kipindi chetu hiki kinakujia siku moja katika wiki kwa lengo hilo, na bahati nzuri kabisa leo hii tumetembelea katika Madrasat An-Nahdhatu Al-Ilmiya ambayo inapatikana maeneo ya Mwera Kiongoni ndani ya wilaya ya Kati Unguja, mkoa wa Kusini Unguja hapa Zanzibar. Naam, lakini fahamu kwamba Madrasatu An-Nahdhatu Al-Ilmiya ni miongoni mwa zile madrasa ambazo zinasimamiwa na kuendeshwa pia na Jumuiya ya Istiqama hapa Zanzibar, jumuiya ambayo inafanya kazi kubwa sana katika kuhudumia Waislamu mbalimbali wa visiwani hapa na Tanzania kwa ujumla, na popote pale ambapo Muislamu inamfikia jumuiya hii, alhamdulillah ameendelea kuneemeka na kuneemeka pia na shughuli zake mbalimbali za jumuiya hii Istiqama hapa Zanzibar. Na kuletea kipindi hiki ni kwa ushirikiano mkubwa kabisa kwa mfundi mitambo wetu hapa cameraman Sheikh Khalid bin Suleiman Al-Askawi, lakini pia tunaye hapa Sheikh Saud Hussein Luheta katika safu hiyo ya ufundi, nami hapa naitwa Said bin Musa ama Abu Mulhat. Inshallah tuwe pamoja, tuungane pamoja, tuweze kustafidi na kile ambacho leo hii tumekuja kukichukua katika Madrasa An-Nahdhatu Al-Ilmiya hapa Mwera Kiongoni, wilaya ya Kati, mkoa wa Kusini Unguja. Twende pamoja inshallah.
تحية للمعلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kaifa halukum?
بخير والحمد لله، وكيف حالك يا معلم؟
Ana bikhair, ana bikhair, alhamdulillah. Tayib? Zain? Mashallah, ijlisu.
شكرا.
Naam, mashallah, hiyo ni salamu kutoka kwa wanafunzi hawa alhamdulillah, na tumeshaitikia ikiwa ni sehemu miongoni mwa zile maeneo ambayo Uislamu unakuwa wanaombeana khairi, rahma, lakini pia amani na baraka za Allah zikufikie pia hata wewe ambaye mtazamaji wetu wa Istiqama Swahili TV. Kama alivyokuwaeleza pale kabla kwamba tumetembelea katika Madrasatu An-Nahdhatul Ilmiya ambayo inapatikana maeneo ya Mwera Kiongoni katika mkoa wa Kusini Unguja, wilaya ya Kati hapa Zanzibar, kwa lengo la kuweza kuchukua kile ambacho wanafunzi hawa wanafundishwa na walimu wao katika madrasa hii. Fahamu na kumbuka pia kwamba hii ni miongoni mwa zile madrasa ambazo zinaongozwa na kuendeshwa pia na Jumuiya ya Istiqama Zanzibar, jumuiya ambayo inafanya kazi kubwa sana katika kulingania, lakini pia katika kuhudumia pia jamii ya Kiislamu hapa visiwani na popote pale ambapo inawafikia. Na fahamu pia kwamba Madrasatu Nahdhatul Ilmiya hapa Mwera Kiongoni inaongozwa na Ustadh Juma bin Umar bin Khamis, Jumaa bin Umar bin Khamis, lakini pia msaidizi wake ni Ustadh Rashid bin Khalfan bin Hamid. Hawa ndio ambao wanaongoza madrasa hii pamoja na walimu wengine ambao wapo tayari kwa ajili ya kuwahudumia lakini pia kuwaelimisha watoto hawa wa Kiislamu katika madrasa hii ya An-Nahdhatu Al-Ilmiya hapa Kiongoni Mwera, mkoa wa Kusini Unguja, wilaya Kati Unguja. Na moja kwa moja tuanze na ufunguzi wa kipindi chetu kwa Qur'an, ikiwa ni sehemu au ni jambo la kwanza kabisa ambalo Muislamu anafaa kulifahamu na kulisoma pia katika mafunzo haya au katika masomo ya dini ya Kiislamu. Quran ambayo itakayosomwa na wanafunzi Ryan binti Ali bin Isabu. Karibu sana mwanafunzi.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Thumma qaffayna ala atharihim birusulina wa qaffayna bi'Isa ibn Maryama atainahu al-injil waja'alna fi qulubi alladhina ittaba'uhu ra'fatan wa rahmatan wa rahbaniyatan ibtada'uha alayhim illa ibtigha'a ridwanillahi fama ra'awha haqqa ri'ayatiha wa atayna alladhina amanu minhum ajrahum wa kathirun minhum fasiqun. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha aminu birasulihi yu'tikum kiflaini min rahmatihi wa yaj'al lakum nuran tamshuna bihi wa yaghfir lakum wallahu ghafurur rahim. Sadaqallahul azim. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Huyo ni mtoto Rayyan binti Ali bin Isabu katika usomaji wa Quran tukufu kwa njia iliyo nzuri kabisa, sauti iliyo bora, alhamdulillah. Na sasa tunakwenda katika somo la hadithi, tafsiri, lakini pia mafunzo ndani yake, tukiwa tunakaribisha wanafunzi Khamis bin Jumaa bin Makame, mwanafunzi wa kwanza. Karibu sana Khamis bin Jumaa bin Makame. Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ismi Hamis bin Juma bin Makame, aishu fi Mwera Kiongoni, ataalamu fi madrasat Nahdhat al-Ilmiya Mwera Kiongoni Zanzibar.
Ismi Shimel bin Qasim bin Shimel, aishu fi Mwera Kiongoni Zanzibar. Ataalamu fi madrasat Nahdhat al-Ilmiya Mwera Kiongoni Zanzibar.
Ismi Nawaf bin Haris bin Suleiman, aishu fi Mwera Kiongoni, ataalamu fi madrasat Nahdhat al-Ilmiya Mwera Kiongoni.
Abu Ubaida an Jabir bin Zaid anin Nabii sallallahu alaihi wasallam, rasmul midadi fi thawbi ahadikum idha kana yaktubu ilman kaddami fi sabilillah wala yazalu yanalu bihi al-ajra ma dama dhalika almidadu fi thawbi.
At-tafsir. Abu Ubaida kutoka kwa Jabir bin Zaid kutoka kwa Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam amesema, athari ya wino katika nguo ya mmoja wenu ikiwa anaandika elimu ni kama damu katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, na ataendelea kupata thawabu ili mradi wino huo umebaki nguoni mwake.
Mafunzo ya hadithi. Elimu ni yenye thamani kubwa. Kuandika na kufundisha ni ibada. Fanya mambo kwa nia ya Allah. Kalamu ni chombo cha kheri katika dunia. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hawa ni vijana wetu Sheikh Khamis bin Jumaa bin Makame, lakini pia Shemel bin Qasim, alkadhalika Nawaf bin Harith bin Suleiman, mashallah katika hadithi hiyo. Na sasa tutapata kalima fupi kutoka kwa mwanafunzi Samha Usikombo. Samha Usikombo, karibu sana. Karibu sana kwa ajili ya kalima fupi inshallah. Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ismu Samha binti Usi bin Kombo, aishu fi Mwera Mahakamani, ataallam fi madrasat Nahdhat al-Ilmiya Mwera Kiongoni. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Al-hikma taqul fadlul ilma. Amara al-Islam bi fadlil ilmi li'annahu sababu sa'adati al-insan fi dunya wal akhirah, kama annahu yuaddi ila ruqiyyi al-mujtama'. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ta'allamu al-ilma fa inna ta'allumahu qurbatu ila Allah azza wa jalla, wa ta'limuhu liman la ya'lamuhu sadaqa.
Amara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa atba'ahu bita'allumi al-ilma nafi'an fi ddini au dunya, wa aujaba alaihim min dhalika biqawlihi talabu al-ilmi faridatan ala kulli muslim. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, hiyo ni kalima fupi ambayo inahusiana na umuhimu wa usomaji wa Qur'an, usomaji wa dini ya Kiislamu. Bila shaka elimu ni jambo ambalo lina manufaa makubwa sana. Kuna watu wanasema kwamba kuna midahalo maki inakuja alilmu na almal, maana ni ipi bora zaidi kati ya elimu na mali? Lakini tunakujua kwamba elimu ni bora zaidi kuliko mali, maana unaweza kutafuta mali ukiwa na elimu bila shaka. Kwa hiyo elimu ni jambo ambalo la lazima, na mali inakuja kutafutwa kwa elimu baada ya kupata elimu. Mashallah. Tunakaribisha sasa wanafunzi katika somo la sira, mwanafunzi Thumaira binti Thani akiwa naye Thania binti Muhammad Said, alkadhalika Mariam binti Haji bin Jumaa. Karibuni sana katika somo hilo la sira wanafunzi. Na watoto wadogo, lakini naamini kwamba mambo ni mazuri, mambo ni moto. Naam, karibuni sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Ismi Thumaira binti Thani bin Salum, aishu fi Mwera kwa Kozi, ataalamu fi madrasati Nahdhata Lilmia Mwera Kiongoni Zanzibar. Ismi Thana binti Muhammad bin Said, aishu fi Mwera Pongwe, ataalamu fi madrasati Nahdhat Ilmia Mwera Kiongoni Zanzibar.
Ismi Mariam binti Haj bin Juma, aishu fi Mwera kwa Kozi, ataalamu fi madrasati Nahdhat al-Ilmiya Mwera Kiongoni Zanzibar.
Sayyiduna Muhammad,
Bwana wetu Muhammad
wa rasulullahi ila nasi kafa,
ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwa ajili ya watu wote,
wa ahirul anbiyai,
ni mtume wa mwisho,
wa imamu rusul,
na ni imamu wa manabii.
Jaa bidini lislami,
amekuja kwa ajili ya dini ya Kiislamu,
alladhi la yakbalu Allahu yawmal qiyamati dinan khairahu,
ambayo Mwenyezi Mungu ataikubali siku ya Kiyama.
Wa huwa min nasli sadati Quraish,
naye ni mmojawapo katika kabila la Makuraish,
ashraf kabilat fi Makkah al-Mukarrama,
na ni kabila kubwa katika mji wa Makkah al-Mukarrama.
Wa yattasilu nasabuhu bi Ismail bi Ibrahim,
nasabu yake imeunganika pamoja na Ismail bin Ibrahim alayhi salam.
Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni watoto wetu hao katika somo la sira, historia ya Mtume, ikiwa ni mwanafunzi Thumaira binti Thani, alkadhalika Thania binti Muhammad, alkadhalika pia Mariam binti Haj bin Jumaa. Mashallah, Allah akupeni khair, lakini pia akudumisheni katika malezi bora. Haya, sasa tuende katika burudani kidogo. Unajua sisi watu wa mashairi tunapenda mashairi ya kheri na sauti zile, sauti wanasema kwamba sauti pambe, sauti nzuri. Tunapenda sana masala haya ya nashid. Inshallah naambiwa kwamba hapa nimeandaliwa nashid maalum ambayo itasomwa na wanawake darasa la 4 hawa kutoka katika darasa la 4 wanawake. Nashid.
Al-ilmu tariqun lil-janna wal-jannatu hiya man natamanna hayya kay natma'a lidunya linuhaqqiqa amana al-ulya. Nata'allamu bahsan ilmiya likitub abhasan radiya litafani yatajawazu kul man yata'allamu husnan abadiyya. أدركنا قيمة روعتنا بالعلم فلبينا الوليا من أجل الله تطوعنا وظننا أن نحسن سعيا. أدركنا قيمة روعتنا بالعلم فلبينا الوهيا من أجل الله تطوعنا وزمنا أن نحسن سعيا. أتعلم بحث
العلمية لكتب أبحاثا وضيا لتفاني يتجاوز كل من يتعلم حسنا أبديا. حققنا بالمجد أمرنا بالهمة عشنا وسويا من أجل قيامة سنسعى بالعلم جميعا وسنرقى. حققنا بالمجد أمرنا بالهمة عشنا وسويا من أجل قيامة سنسعى بالعلم جميعا وسنرقى. وهذا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Naam, mashallah, mashallah. Tuwapongeze, naomba tuwapongeze vijana hawa kwa ajili ya nashidi. Jamilun jidda jidda jidda. Mashallah, mashallah. Haya. Hiyo ni tania maana ni pongezi ambayo ni kwa ajili ya watoto hawa walikuja kusomea nashid. Safi kabisa. Nilimwona hapa mwanafunzi mmoja alikuwa naye anafuatisha fuatisha taratibu. Inaonekana nimekuchukua sana ndugu yangu. Hebu njoo. Njoo. Ehe, njoo kidogo hapa mbele. Ehe, njoo, njoo. Ehe. Haya, nahitaji kuzungumza na mwanangu huyu. Mashallah, mashallah. Ehe. Haya, jina lako nani?
Thania.
Jina lako?
Thania.
Ehe, Thania. Unatokea wapi?
Pongwe.
Mwera Pongwe. Mashallah. Hebu tuimbie beti moja pale. Unakumbuka ile nashidi yao? Ehe.
Al-ilmu tariqun lil-jannah.
Mashallah.
Wal jannatu hiya ma tamanna. Haya haya natamana fi dunya ahisa.
Mashallah. Haya, inahusu nini hii nashidi? Elimu eh? Sema elimu, sauti kubwa. Hujanisha eh? Elimu, al-ilm, sawa eh? Haya, asante sana kaa kitako ijlisi. Mashallah, huyo haya, huyo ni mtoto Thania toka pale Mwera Pongwe kama ambavyo amejitambulisha pale kabla. Nilimwona hapa nikasema huu lazima nimlete mbele hapa kidogo kwa ajili ya watazamaji wetu. Al-Hikma. Al-Hikma. Tuseme kwa pamoja. Al-Hikma. Mashallah, Al-Hikma. Mudrik Said Rashid akiwa naye Ahmad bin Said Amur. Karibuni sana. Al-Hikma. Tunahitaji kupata hikma kutoka kwenu inshallah. Karibuni sana. Marhaba.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Ismi Mudrik bin Said bin Rashid, aishu fi Mwera Kiongoni, ataallam fi madrasat Nahdhat al-Ilmiya Mwera Kiongoni.
Ismi Ahmad Said bin Amur, ataallam fi madrasat Nahdhat al-Ilmiya Mwera Kiongoni.
Al-Hikma: idha kunta fi qaumin fasahib khiyarahum wala tashab al-arda fatarda ma'a ar-radi. Anil mar'i la tasal wasal an qarini fakullu qarinin bil muqarani yaqtadi.
Tafsiri ya hikma hii: utakapokuwa na watu fata wabora wao, wala usifuate watu wabaya, ukaangamia pamoja na mwenye kuangamia. Mtu utakapotaka kumjua usimuulizie yeye, muulize rafiki yake. Kila rafiki humfuata rafiki yake. Mafunzo ya hikma hii: rafiki ni sababu ya mtu kuharibikiwa au kufanikiwa. Tuwachunguze marafiki kabla ya kuwachagua. Rafiki mbaya hupelekea kupoteza heshima au utu wako. Wa hadha, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mashallah, jamilun jiddan jiddan. Mashallah, safi kabisa. Hiyo ni hikma. Na kumbuka, miongoni mwa hikma za watu wenye hikma, alhukama wanasema kwamba ukiwa katika neema basi ichunge, kwa sababu ipo siku itaondoka. Na pale ambapo unaitumia hikma, unaitumia neema fulani katika matumizi yasiyo sahihi, basi Allah ni mwingi wa kuondosha, mwingi wa adhabu. Manake lazima utumie ile neema ambayo amekujalia katika matumizi yaliyo bora kabisa. Kama ni mali unatumia katika matumizi bora kuwasaidia wasiojiweza na familia kwa ujumla, kadhalika jamii. Haya, sasa tuende katika maswali na majibu, al-asila wal ajwiba. Mashallah. Haya, katika hili tumkaribisha wanafunzi Saleh bin Hamad Mas'ud akiwa naye mwanafunzi Rukhabla bin Rajab bin Jumaa. Karibuni sana kwa ajili ya maswali na majibu inshallah. Naam.
Ahlan, ahlan, ahlan.
Ahlan.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Shehe wangu vipi, salama?
Salama.
Mambo mazuri?
Mazuri.
Naona huonekani.
Naonekana majukumu tu amenibana.
Shehe wangu, mimi nilikuwa na maswali kama mawili nitakuulize. Swali la kwanza, kuna siku nilikuwa nyumbani nimekaa nimetulia, mzazi wangu akaniagiza, kanipa pesa, akaniambia nenda duka fulani kanunulie sigara. Na mimi nikaona yule mzazi wangu siwezi nikamkatalia, na Uislamu umetuamrisha kuwatii wazazi. Nikachukua ile pesa nikaenda nikamnunulia. Vipi shehe wangu, inafaa?
Haifai, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani yake tukufu, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa in jahadaka ala an tushrika bima laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma, ikiwa mzazi wako atakuamrisha kwenye kufanya mambo maovu basi usimtii, isipokuwa tu Allah anaendelea kusema katika Qur'ani yake tukufu, wasahibhuma fi dunya ma'rufa, unatakiwa ukae naye kwa wema, uzungumze naye na akhlaki zilizokuwa nzuri. Na vile vile katika hadithi anasema la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq, hakuna taa kwa binadamu kwa sababu ya kumuudhi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na vile vile sigara ni haramu kwa sababu inaleta madhara katika maisha ya mwanadamu. Na katika hukumu za Uislamu ama kanuni za Uislamu zinasema adhararu yuzal, madhara yanaondoshwa. Kwa hiyo shehe, ndio hivyo, hutakiwi kukaa naye kwa ubaya. Hata kama atakuamrisha maovu, unatakiwa kuishi naye kwa wema ili umpate kumuondosha katika maovu hayo.
Asante sana shehe wangu, lakini nilikuwa na swali jingine la mwisho nitanikuulize.
Niambie.
Nini hukumu ya kubeti katika Uislamu? Kwa sababu gani? Pale mtaani kwetu watu wengi naona wanabeti. Unaweza ukaweka 5,000 ukapata milioni, wanatoboa kimaisha. Sasa na mimi nataka nibeti, vipi inafaa?
Haifai, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani yake tukufu, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, innamal khamru wal maisir, na akaendelea na kutaja vitu vingine vingi, hakika ya ulevi na kamari ambayo wewe unaizungumzia hapo ni kubeti. Allah anamalizia katika aya hii, fajtanibuhu, anasema jiepusheni navyo, kaeni navyo mbali, la'allakum tuflihun. Kwa hiyo shehe, ndio hivyo, haipaswi.
Asante sana shehe wangu, umepata kunikumbusha Muislamu mwenzako, na mimi nitapata kwenda kuwakumbusha Waislamu wenzangu mtaani.
Inshallah. Inshallah.
Kwa inshallah tutaonana siku nyingine shehe wangu.
Inshallah.
Inshallah.
Inshallah. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Haya, tuwapongeze kwa mara nyingine tena jamani. Jamilun. Mashallah, mashallah. Huyo au hawa ni wanafunzi Rukhabla Rajab bin Juma, lakini pia ni mwanafunzi Saleh bin Hamad bin Mas'ud, mashallah. Haya jamani, hiyo ni fatwa ambayo imetolewa kuhusiana sigara, lakini pia kuhusiana nini na kamari bet. Lakini fahamu kwamba sio tu hata ile, yani sio tu kubeti kufanya mwenyewe, lakini hata ile kuitangaza hii kamari yenyewe ni dhambi bila shaka. Kuna watu tunavaa majezi haya ya mipira, matimu ya mipira, kuna wakati mwingine tunaona kwamba yanatangaza kamari, lakini bahati mbaya watoto wa Kiislamu wanavaa, watoto wa Kiislamu wanavaa nguo kama hizi, jezi za mipira za matimu mbalimbali. Nyinyi bila shaka watazamaji wetu mtakuwa na uzoefu mkubwa sana katika jambo kama hili. Timu zetu hizi zinakuwa zina ubia bila shaka, au pengine ushirikiano na makampuni mbalimbali, lakini tufahamu sana kwamba kamari kwa vyovyote vile ni haram kucheza, kuitangaza ama kusaidia kutangaza, hiyo ni haram. Lakini sasa tuende katika somo la fiqhi. Mwanafunzi katika somo hilo ni Mirfat binti Jaafar bin Mzee. Njoo Mirfat.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ismi Mirfat bint Jafar bin Mzee, aishu fi Mwera Kiongoni, ataalam fi madrasati Nahdhat al-Ilmiya Mwera Kiongoni Zanzibar. Sanataalam alyawm adabu lhaja. Adabu za kujisaidia ni miongoni mwa tabia muhimu zinazoashiria ustaarabu na usafi wa mtu binafsi, na sheria ya Uislamu imefafanua kwa kina Ili kuhakikisha tohara na usafi wa dini na afya ya jamii kwa ujumla. Hizi hapa ni baadhi ya adabu muhimu. Ya kwanza, kabla ya kuingia chooni unatakiwa kusoma isti'adha, yani a'udhu billahi minashaitani rajim na bismillahi rahmani rahim. Pia inapendezewa kabla ya kuingia chooni usome dua, nayo ni Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal haba'ith. Ya pili, kutanguliza mguu wa kushoto ukitaka kuingia chooni. Ya tatu, kujizuia na kuongea chooni. Ya nne, kuto kuelekea kibla na wala kuto kuupa mgongo kibla. Alhamis. Ya tano, kujistiri unapotaka kujisaidia. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, mashallah, jamilun jidda jidda jidda, mashallah, mashallah. Naam, mtazamaji wetu wa Istiqama Swahili TV, katika kuhitimisha ratiba yetu hapa kwa wanafunzi na sasa tunamkaribisha mwanafunzi Ashraf bin Ali bin Abdallah katika kutusomea au kwa ajili ya kutusomea dua hii ya ufungaji wa kipindi chetu inshallah. Fahamu kwamba hii itakuwa ni sehemu ya kuelekea katika mwisho wa kipindi chetu, lakini tunaamini kwamba ndani yake umejifunza mengi sana katika kile ambacho wamewasilisha wanafunzi wetu hawa wa Almadrasatu Nahdhat Alilmiya hapa Mwera Kiongoni. Karibu sana mwanangu Ashraf bin Ali bin Abdallah, Sheikh mtarajiwa inshallah. Sema inshallah.
Inshallah.
Kama ta.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar wa qina adhabal qabr. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Na mtazamaji wa Istiqama Swahili TV, tunaendelea na tunamalizia pia kipindi chetu kutoka madrasa. Nafahamu kwamba tupo katika Madrasatu Nahdhatul Ilmiya ambayo inapatikana hapa Mwera Kiongoni katika mkoa wa Kusini, wilaya ya Kati Unguja. Kama tulivyosikia hapa, mashallah, watoto mbalimbali katika madrasa hii wakiwa wanatusomea na kukusomea pia kile ambacho wanafundishwa na kuelekezwa, alkadhalika kuhifadhishwa na walimu wao katika madrasa hii ya An-Nahdhatu Al-Ilmiya. Sasa tunazungumza na mwalimu mkuu mudir katika madrasa hii tuweze kujua pia na yeye kwa nafasi yake anazungumziaje kuhusiana na madrasa, pengine historia ya madrasa utaipata hapa, changamoto, mafanikio na kile ambacho ameshakiandaa kwa ajili yangu na kwako pia, ili tuweze kuifahamu zaidi madrasa hii ya An-Nahdhatul Ilmiya hapa Mwera Kiongoni. Na sasa ni kusalimisha khair. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wabarakatuh.
Naam, kaifa hal? Alhamdulillah, vipi na wewe?
Nashukuru kabisa.
Majukumu endeleaje?
Nashukuru kabisa.
Tunashukuru sana kwa kutukaribisha inshallah.
Asante.
Tunashukuru sana pia kwa kutupa nafasi kuzungumza na vijana wetu alhamdulillah.
Naam.
Na sasa tungependa kujua majina yako kamili, halikadhalika nafasi yako katika madrasa ni ipi inshallah.
Haya, majina naitwa Juma Omar Khamis. Na nafasi bila shaka kushaitaja hapo kwamba ni mwalimu mkuu katika madrasa hii.
Bila shaka.
Naam.
Na madrasa hii bila shaka ina historia kwa kiasi, labda tungependa kujua kwa ajili yetu, lakini pia watazamaji wetu inshallah, ina historia gani?
Naam.
Naam.
Madrasa hii kwa kweli ina historia kubwa. Lakini mimi nitakupeni kwa ufupi tu kwamba ni madrasa ambayo imeanzishwa kirasmi kama madrasa mwaka 1956.
Okay.
Na hapo mwanzo ilipoanzishwa ilikuwa sio majengo kama haya mnayoyaona hapa sasa hivi.
Ilikuwaje?
Bali hii ilikuwa ipo katika nyumba tu.
Naam.
Ipo hapo chini hapo, ukimaliza jengo letu lile jipya ambalo halijamalizwa, nyumba ile mbele yake pale ndio nyumba ambayo ilikuwa inatumika kama madrasa hapo mwanzo.
Naam.
Ambapo ilikuwa iko chini ya usimamizi wa Sheikh Said bin Mas'ud Al-Ghaithi.
Mashallah. Na kwa wakati ule ilikuwa pengine ni familia na watu majirani wawili watatu tu wanafunzi.
Ndiyo, yani wanafunzi ilikuwa sio wengi kama ambavyo tunawaona sasa hivi.
Okay.
Ilikuwa ni wanafunzi ambao ni family wapo hapa Kiongoni na maeneo ya jirani ya hii Kiongoni.
Okay. Mashallah. Ni madrasa ambayo ina muda mrefu sana na historia pia inatoka nyumbani madrasa.
Naam kabisa, bila shaka.
Kuna madrasa nyingine kwa zinakuwa zinatoka kwenye miti. Watu wanaanzisha kwenye baraza, kwa maana ikinyesha mvua basi madrasa inafungwa mpaka kuwe na litoke jua na watu wanakwenda kusoma madrasa.
Nyingine kwenye baraza inafungwa kabisa.
Na masomo gani ambayo mnafundisha hapa kwa idadi yake, lakini pia kwa majina yake inshallah?
Hapa masomo tunayofundisha yanatofautiana kwanza kutokana kulingana na mustawa wa wanafunzi au na darasa.
Okay. Naam, naam, naam.
Mfano tukianzia na tahdhiri ya kwanza mpaka ya tatu, masomo yao hawa ni yanafanana, ambapo wana somo la Qur'an, wana somo la lugha al-Arabia, wana somo la khati, lakini vile vile wana somo la tarbia, ambapo ndani yake wanajifunza dua, wanajifunza baadhi al-adhkar.
Naam. Okay. Naam.
Lakini tukitoka katika huu mustawa wa tahdhiri ya kwanza mpaka ya tatu, tunaingia katika mustawa wa safu al-awwal, athani wa thalith, na hawa vile vile masomo yao yanafanana, ambao wao wana masomo manne kwa matano.
Ndio. Okay. Naam.
Manne kwa matano kwa maana ya kwamba wana somo la Qur'an, wana somo la lugha, wana somo la sira, tarbia na hadithi.
Naam, naam. Okay.
Tukija katika mustawa safu rabi, hawa vile vile wao masomo yao ni tofauti na huu, isipokuwa tu Qur'an kama kawaida ipo inabakia katika madarasa yote na katika madarasa yote, lakini vile vile hapa wao wana lugha, wana tarbia, wana ahkam, lakini vile vile wanasoma fiqh darasa la nne hili.
Naam, naam. Inabakia, maana Qur'an ndio msingi. Naam, naam. Naam, naam. La nne, ndio.
Kwa upande wa darasa la tano vile vile kama darasa la nne, lugha, tarbia, lugha wana tarbia imania ambayo tunaita aqida.
Naam, naam, mashallah.
Imekuwa tofauti baina ya darasa la nne na la tano kwamba wale kule wana ahkamu tajwid, hawa huku wao wana al-aqida au at-tarbiya al-imania, na wana nahau vile vile na fiqh.
La tano. Al-aqida, naam. Ndio. Mashallah.
Baada ya hapo tunakuja katika mustawa wa safu sadis ambapo masomo yake limeongezeka somo la tarikh.
Ndio.
Halafu tunamalizia na mustawa wa mwisho kabisa ambao ni mutawassit, ambao pia masomo yake yanakaribiana na haya ya darasa la sita, safu sadis.
Okay. La sita. Maana kila mwanafunzi anapokuwa basi masomo pia yanakuwa yanabadilika pia yanakuwa, sababu tayari kama mtoto, maana mtoto anaanza ile kutambaa tambaa baadaye anaanza kunyanyukia nyukia kidogo, hatimaye anasimama vizuri.
Masomo yanabadilika kidogo, yanakuwa ndio kabisa.
Na sasa tungependa kujua pia muda gani mnaotumia zaidi katika kufundisha, sababu hapa tunakuwa tuna changamoto kidogo, muda ambao watoto wanaenda shule na huu muda wa madrasa. Sasa hapa mnatumia muda gani zaidi katika kufundisha watoto hapa?
Hapa niseme tu kwamba mida yote tunaitumia kwa sababu sisi tupo katika mazingira ambayo wanafunzi wanakwenda shifti mbili ya skuli,
Okay, naam, naam.
isipokuwa tu hapa sisi tumezungukwa na wanafunzi ambao wanasoma skuli tofauti tofauti.
Naam, tayeb.
Wapo ambao wanasoma skuli ya Mwera kidogo basi, wapo ambao wanasoma skuli ya Koani, wapo ambao wanasoma skuli ya Pongwe.
Okay.
Kwa hiyo katika skuli hizi tatu asilimia kubwa wanafunzi ndio wanasoma skuli hizi tatu, japo kwamba tunao wanafunzi ambao wanasoma maskuli tofauti tofauti ya private, lakini asilimia kubwa ni katika skuli hizi tatu.
Naam. Naam.
Sasa katika skuli tatu hizi, skuli ya Pongwe na skuli ya Koani mwaka huu wameanza kwenda shifti moja peke yake.
Okay.
Mwaka jana na miaka ya nyuma ilikuwa wana shifti mbili, kwa maana ya kwamba ilikuwa idadi tunayopata wanafunzi madrasa asubuhi na mchana inakaribiana.
Okay. Asubuhi na jioni. Okay. Naam, naam.
Tukenda kwa upande wa skuli ya Mwera, wao wana shifti mbili, asubuhi na mchana.
Na mchana.
Kwa hiyo hapa sisi madrasa ukija tunasoma asubuhi na mchana muda wote, na vile vile kuna na darsa ya usiku kwa wale wanafunzi ambao wanaishi karibu na hapa pia.
Kwa muda wote hapa ni masomo tu. Naam. Ndio.
Kwa hiyo sisi tuna shifti tatu maana yake.
Inshallah khair. Mashallah. Naam, tumeona hapa kwamba madrasa ilikuwa nyumbani, maana inatoka nyumbani, na alhamdulillah tumepata jengo hili ambalo twalitumia kwa miaka kadhaa.
Naam.
Lakini ukiacha haya, ni mafanikio gani ambayo tunahisi kwamba hapa tunashukuru kwamba tumefanikiwa katika madrasa yetu?
Kwa upande wa mafanikio, kwanza kuongezeka vyumba vya kusomeshea.
Naam.
Kabla ya miaka mitatu nyuma, jengo lile kule ilikuwa halipo lile jipya ambalo halijamalizwa bado mpaka sasa hivi.
Inaendelea kujengwa sasa.
Ilikuwa tuna jengo hili tu. Limestop kidogo kwa muda.
Okay.
Lakini tulikuwa tuna jengo hili huko tu ambalo lina vyumba 7 tu vya kusomeshea.
Sawa sawa.
Na kama unavyojua kila mwaka idadi ya wanafunzi inazidi. Kwa hiyo ilifika muda ikawa tunasomesha baadhi ya wanafunzi msikitini. Kuna sehemu kule kuna banda special limeandaliwa kwa ajili ya kupikia bokoboko katika shughuli za sikukuu ile sikukuu ya Idi.
Naam, naam, naam.
Mpaka kule ilikuwa wanafunzi tunawapeleka wanasoma kule.
Okay.
Lakini vile vile mle msikitini ilikuwa kuna magrupu tofauti tofauti wanasoma wanafunzi. Kwa hiyo ilikuwa kwamba mpaka ule msikiti haubaki katika usafi. Unajua wanafunzi wanapoingia sehemu kusoma.
Mwanafunzi ni mwanafunzi tu.
Mwanafunzi akiingia sehemu dakika chache tu basi akitoka tayari.
Okay. Na changamoto ambazo mnakabiliana nazo hapa katika madrasa pengine tuweze kuzijua. Inawezekana katika watazamaji wetu basi wapo angalau wanaweza kuzikabili na kuzitatua kwa uwezo wa Allah. Naam.
Mimi naomba niendelee katika mafanikio kwanza kabla sijaingia katika changamoto.
Naam, tuendelee.
Katika mafanikio tukiangalia asilimia kubwa ya walimu ambao wanasomesha hapa madrasa sasa hivi basi ni hawa ambao wamesoma katika madrasa hii.
Okay.
Yani tunaweza tukasema kutoka inaweza ikafika 90% ya walimu ambao wanasomesha basi wote walikuwa wanafunzi hapa hapa, wametoka katika madrasa Maana yake ni matunda sasa hivi wao wameikamata madrasa wanaiendesha.
Ni matunda ya madrasa.
Naam.
Naam.
Lakini vile vile kwa upande wa changamoto, kwa upande wa changamoto, unajua siku zote kila sehemu haikosi changamoto zake.
Bila shaka.
Changamoto kubwa ambayo inatukabili sisi sasa hivi, nadhani umepita baadhi ya madarasa, umeona idadi ya wanafunzi na umeona yani jinsi gani wanafunzi wanachanganyika katika madarasa.
Naam, naam.
Tuna lengo kwamba tutenganishe baina ya wanawake na wanaume. Lakini bado tuna upungufu wa vyumba sasa hivi. Licha ya kwamba tayari tuna jengo lile kule ambalo halijamalizwa, halijakamilika. Na licha ya kwamba vyumba vya kusomeshea vimetoka baada ya kupata, vimeongezeka baada ya kupata jengo lile kule kutoka vyumba 7 mpaka vyumba 11. So kule kuna vyumba 5 vya kusomeshea.
Okay. Naam, naam, naam.
Lakini bado tuna changamoto hii
ya vyumba.
Tukiangalia kule baadhi ya madarasa unakuta darasa moja lina wanafunzi 60, 70. Na kitarbia kwamba unahutakiwi yani iwe kuna idadi kubwa ya wanafunzi katika darasa.
Wanafunzi 30 pengine
30 wamezidi 35, hata 40 haipendezi kufika.
Sawa sawa.
Lakini ndo hatuna hila kwa sababu bado tuna upungufu wa vyumba vya kusomeshea.
Naam, naam, naam. Kwa hiyo hii ni changamoto miongoni mwa zile ambazo zinaikabili madrasa.
Ni miongoni mwa ambazo zinaikabili madrasa, lakini vile vile tukija kwa upande wa mashirikiano na wazazi.
ndio Na wazazi, naam. Tayeb.
Nadhani hichi ni kilio cha madrasa nyingi.
Bila shaka
kwamba mashirikiano na wazazi yanakuwa ni madogo sana.
Hapa hiki kilio pia kipo.
Hichi kilio hichi sio hapa tu, kwamba kila utakapokwenda kipo.
Naam, kwa kiasi gani kilio hiki kipo katika madrasa hii?
Hichi kwa kiasi kwamba nikupe mfano tu kwamba sisi tuna kawaida ya kufanya vikao hapa kila mwaka na wazazi. Sasa hivi tuna wanafunzi wanaofika 510 na kitu katika madrasa. Kwa hiyo unapofanya kikao, mfano mdogo, mwezi wa pili tulifanya kikao na wazazi. Lakini tumeita wazazi wa wanafunzi 500 na wamekuja wazazi ambao hawafiki hata 100.
Subhanallah. Hata 100.
Hata 100 hawafiki.
Tungechukulia pengine kila mzazi ana watoto wawili watatu, tuseme isingefikia idadi ya wazazi 500.
Isingefikia, lakini
angalau hata ile 100 pia haijafikia.
Kabisa.
Subhanallah. Na juhudi gani sasa mnaifanya kwa ajili ya kuweka karibu wazazi?
Juhudi tunazifanya sana.
Ukiachilia mbali vile vikao, maana kwenye vikao inakuwa ni mtihani kuhudhuria. Juhudi gani inatumika zaidi? Naam.
Juhudi za kufikisha au za kuwasiliana na wazazi, sisi tuna namba za simu za wazazi takriban wote hapa.
Naam.
Ikitokezea kesi tunahitaji mawasiliano na mzazi, basi tunampigia simu moja kwa moja. Lakini vile vile tunamwandikia barua.
Okay.
Tunamwandikia barua ya wito.
Naam.
Wapo baadhi ya wazazi wakiandikiwa barua ya wito wanakuja, lakini baadhi yao hawaji. Sasa wazazi kama hawa ambao hawaji baada ya kuandikia barua, hatua tunayoichukua tunawaambia kwanza mtoto wake astopu kwanza mpaka mzazi wake atakapokuwa tayari kuleta ushirikiano na sisi, ndipo ataendelea kuja.
Okay. Eh, okay. Naam.
Kwa hiyo tunapofanya kitu kama hichi ndio utakuta mzazi anakuja baada ya kuona kwamba mtoto wake kasimamishwa, basi na yeye utamuona kwamba anakuja kuitikia ule wito.
Mm. Anakuja. Eh, eh, anakuja. Naam, lakini mzazi huyu bado ana usalama wa nafsi yake, kwa sababu kuna wazazi mwingine ukimpelekea barua, ukimzuilia mtoto wake, yeye anasema ah, imetoka hiyo.
Ndiyo kweli kweli ipo hiyo.
Lakini kama anafikia hatua ya kuja, basi pia ana usalama kidogo katika nafsi yake.
Ndiyo, lakini vile vile katika changamoto ambayo ni kubwa kabisa, yani wazazi hawatoi pesa za ada.
Aha, naam. Ah, naam, naam. Naam. Okay, subhanallah.
Mfano mdogo bado hapo hapo kwa wazazi kuna mashirikiano, yani mashirikiano yale mafuatio, mzazi kaitwa, kuna hichi kuna hichi, lakini bado wazazi hawatoi fedha za ada kiasi ambacho inafika muda, kwa sababu unajua kwamba hapa si walimu wote ambao wanapata posho lao kutoka Jumuiya ya Istiqama.
Lakini pale pale kwa wazazi. Naam. Ule ukaribu. Naam. Mm. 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 Naam. Naam.
Baadhi ya walimu wanapata posho lao kutoka hapa hapa madrasa.
Kupitia naam, bila shaka.
Kwa hiyo walimu kama hawa, kuna muda unafika wakati unajiuliza unapata wapi mishahara yao au posho lao la kuwapa, kwa sababu ukiangalia kile ambacho umekusanya kwa mwezi ukikijumlisha, basi pengine watapata walimu watatu wanne, hakiwezi kukidhi.
Mm. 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 Posho lao, naam, naam. Mm. Mm. Hakiwezi kukidhi, hakiwezi kukidhi.
Na bado hapo madrasa ina mahitaji tofauti tofauti, matumizi ya umeme na chaki na mambo mengine.
Mm. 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 Naam, naam. Subhanallah, poleni sana katika kwa changamoto hiyo, lakini inshallah tunawaombea kheri, tuwaombea kheri na Allah afanye pesa katika hilo.
Asante sana, asante sana. Inshallah. Amin.
Na lengo lenu lipi sasa katika fil mustakbal, maana malengo yenu katika madrasa hii ya Nahdha?
Lengo nimeligusia hapo mwanzo kwamba tunataka tutenganishe baina ya wanawake na wanaume, kwa sababu kila siku zikienda, sasa hivi unaijua jamii yetu inavyobadilika kimaadili.
Naam. Mm. Mm. Wanaume. Mm. Mm. Okay. Mm.
Kwa hiyo at least hawa watoto hapa tuwatengeneze kimaadili ya kuwatenganisha, kuliko wasije wakaona kwamba hichi kitu kuchanganyika tu wanawake na wanaume ni kitu cha kawaida.
Mm. Okay. Mm. Mm. Cha kawaida, naam, sasa.
Wajue kwamba hichi kitu sio kawaida, hakitakiwi katika maadili ya Uislamu mwanamke kuchanganyika na wanaume.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tuanze kuwafundisha maadili kivitendo, tuwatenganishe wanawake wanasoma wana jengo lao wanasoma, na wanaume wao wana jengo lao.
Naam, naam. Mm. Mm. Sehemu ya naam. Mm.
Lakini ndo kama nilivyokuambia kwamba hii changamoto ya upungufu wa vyumba vya kusomeshea.
Okay. Changamoto ya upungufu wa vyumba. Na kwa kumalizia mazungumzo yetu sasa, tupate wito kutoka kwako, pengine kwa wazazi, lakini pia watazamaji kwa ujumla wa Uislamu inshallah.
Na mwito wangu kwamba elimu ya dini ni muhimu.
Naam. Mm.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, allimu auladakumul Quran fa innahu awwalu ma yanbaghi an yuta'allama min ilmi llahi huwa.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam. Naam, naam. Mm. Naam, naam.
Lakini tukiangalia katika jamii basi nakuta tofauti.
Mm.
Kwa hiyo wazazi wameipa elimu ya dunia kipaumbele kuliko hii ya akhira.
Mm. Mm. Naam, kule akhira. Naam.
Kwa hiyo wito wangu kwa wazazi kwamba elimu ya dini ni muhimu, ina umuhimu wake kama ambavyo wanaona ina umuhimu au kama ambavyo elimu ya dunia ina umuhimu wake.
Mm. Mm. Naam. Naam. Ina umuhimu.
Na elimu zote hizi mbili basi zikikusanyika kwa mtu mmoja, basi ndo utakuja kupata viongozi ambao waadilifu wakiwa wamekusanya hizi elimu mbili tofauti.
Mm. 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 Naam, naam. Mm. Naam, naam. Mm. Wenye kuchunga hadhi za watu na haki za watu pia.
Wenye kabisa kabisa.
Naam, na wenye adabu. Naam, naam. Sawa sawa.
Kwa hiyo wito wangu kwamba wazazi wasidharau elimu ya dini, waipe hadhi yake, lakini vile vile wamthamini mwalimu wa madrasa, kwa sababu mwalimu wa madrasa katika jamii ndo mtu duni kabisa anaonekana.
Mm. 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 Inshallah. Mm. Mm. Wakati mtu ambaye amebeba jambo kubwa sana ambaye alitakiwa kuthaminiwa zaidi.
Ewa kabisa kabisa. Naam,
Subhanallah. Basi nashukuru sana Sheikh wangu kwa maelezo haya, lakini pia tunakuombeeni subra katika jukumu kubwa sana hili na jukumu gumu, lakini lenye manufaa na faida pia, sababu ni lenye malipo makubwa sana.
inshallah.
Inshallah tunatakia kila la kheri inshallah.
Inshallah, asante, shukran lakum.
Na shukrani sana. Basi mtazamaji wetu wa Istiqama Swahili TV, huyo ni Ustadh Jumaa bin Umar bin Khamis kama ambavyo amejitambulisha, lakini pia maelezo hayo ambayo ametupatia. Muhimu zaidi ni kuweza kuchukua kile ambacho ametuelekeza na kutuambia hapa kwamba katika mafanikio, lakini pia kuna changamoto hizi ambazo amezitangaza kwetu, na kila mmoja basi kwa nafasi yake achukue juhudi ya kuweza kusahilisha ama kurahisisha changamoto hizi na kuwa mafanikio, sehemu ya mafanikio na sio changamoto tena. Tunaona sana kwamba wazazi tunahitaji sana kuwalipia watoto wetu fedha kubwa sana, fedha nyingi sana, tena kwa wakati katika masomo ya shule ama skuli, lakini bahati mbaya ni kwamba tumekuwa wavivu sana, tumekuwa hatuthamini hata hatuoni kwamba kuna umuhimu na ulazima pia, sio tu muhimu, kuna ulazima wa kuwasomesha watoto wetu elimu ya dini ya Kiislamu, lakini pia kuwalipia hata ikiwezekana mwaka mzima unamlipia mwanafunzi Inakuwa ni jambo ambalo ni kubwa sana, na mwanafunzi au mtoto wako atakuwa anaona, akiona kwamba unamlipia kwa wakati, tena kwa vile ambavyo inastahiki, basi ataona kwamba kuna ulazima kumbe katika elimu ya dini kupewa au kutoa kipaumbele zaidi. Na ukimzubaisha katika elimu ya dini, ukiona kwamba ukimuonyesha ile uvivu wako maanake au uzito wako katika kumlipia masomo haya ya dini, basi unamjengea taswira kwamba elimu ya dini haina ulazima, na yeye bila shaka atakuja kuwalea watoto wake katika malezi hayo hayo ambayo umemlea. Lakini akikuona kwamba unamlipia masomo ya skuli kwa wakati, tena kwa kiwango kilichostahiki, kwa wakati tu ya basi ataona kwamba kuna ulazima huku ama kuna kwenye elimu ya dini, kwenye elimu ya dunia ndiko ambako kuna kipaumbele zaidi, na kitu ambacho sivyo kilivyo. Elimu ya dini kama alivyosema ustadhi hapa, shekhe wetu, elimu ya dini inapokutana na elimu ya dunia ndipo ambapo unatengeneza jengo bora zaidi, mtu bora zaidi. Kama ni kiongozi, atakuja kuwa kiongozi ambaye atakuwa anachunga adabu ya kiimani, lakini pia anachunga heshima za watu na hadhi pia za watu. Inshallah tujitahidi katika hilo, tujitahidi wazazi, sisi wazazi ama walezi kusimamia watoto wetu katika jambo hilo, pia kutoa ushirikiano baina yetu sisi na walimu wetu hawa ambao ndio jukumu kubwa sana la kusimamia jambo hili la dini. Hili jukumu letu sisi kiasili, lakini hawa walimu wanatusaidia, basi tuwathamini inshallah. Basi hatuna ziada kutoka katika Madrasatu Nahdhatul Ilmiya hapa Mwera Kiongoni, wilaya ya Kati, mkoa wa Kusini Unguja. Tunasema kwamba hatuna ziada. Inshallah tukutane katika kipindi kijacho. Naitwa Said bin Musa, lakini pia katika upande wa kamera hapa tumekuwa naye Sheikh Khalid bin Suleiman Al-Askawi, lakini pia tuko naye katika fundi mitambo ama ufundi huku tunaye Sheikh Saud Luheta. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Istiqama Swahili TV, busati la elimu na hekima.